Majira ya maisha.
And please will forgive me, I have some cold and flu.
Utanisamehe, niko na homa kidogo.
And I had a very terrible sore throat.
Pia niko na
I had, and even tonsils.
nilikuwa na
Na nafikiria ni kama shetani alikuwa anataka kunislow down. I was telling pastor it is like the enemy wanted to slow me down kwa sababu ndio nisiweze kuja kuwa ninaomba huku usiku.
kama adui
Lakini nilimwambia kesho niko hapa. Wale wanakuja usiku tukutane hapa kesho kuomba. So just like what I said, we are dealing with the seasons of life.
kama vile nimesema, tunakabiliana na majira ya maisha.
And I said life consists of seasons.
Nilisema maisha iko na majira,
Maisha iko, life consists of seasons.
maisha imejaa majira,
And I said, make sure you benefit from every season.
na nikasema uhakikishe umefaidika kutokana na majira.
In this life, it is very important.
Katika haya maisha ni muhimu sana.
Whatever will come along your way,
Chochote kitakuja kwa njia yako,
make sure you have benefited from it, whether it is good or bad.
hakikisha umefaidika kutokana, iwe mzuri ama baya.
If it is bad, learn from it.
Kama ni baya, jifunze kutoka hapo.
If it is good, make sure you have also benefited from it.
Kama ni mzuri, hakikisha umefaidika kutoka kwa
The problem with us, seasons will come and go,
shida tulionayo. Majira yatakuja na iende,
but we don't benefit from those seasons.
lakini hatufaidiki kutokana na hayo majira.
Make use of every season which will come along your way.
Hakikisha umetumia vizuri majira yote yatakuja kwa njia yako,
Because seasons will come and go.
sababu majira yatakuja na iende,
Seasons of lack and also seasons of plenty.
majira ya kukosa na pia majira ya utele.
The moment you will undergo or pass through a season of lack,
Wakati utapitia majira ya kukosa,
tell God to prepare you and also, yes, to prepare you and equip you. When abundance comes, you will be able to handle it.
ambia Mungu akufunze jinsi utaishi wakati utele utafika.
So many people have been failing or falling.
Watu wengi sana wamekuwa wakikosa ama wanaanguka.
When the season of abundance comes, they do away with the salvation.
Majira ya utele ikiingia, wanaondokea wokovu.
When the seasons of abundance comes, they backslide.
Majira ya utele ikifika, wanarudi nyuma.
It should not be so.
Haistahili kuwa hivyo.
When the season comes, be it of lack in this life, make use of it.
Majira yakikuja, iwe ya kukosa katika maisha yako, itumie,
Because it is the will of God for you to learn during that season of lack in order you can be able to handle when abundance comes.
sababu ni mapenzi ya kwako kujifunza wakati wa majira ya kukosa, ndio uweze kushika wakati wa utele utafika.
And I thank God for the season I went through of lack.
Nashukuru Mungu kwa majira niliyopitia ya kukosa.
It was a terrible season.
Ilikuwa majira hatari,
It was a season which persisted for so many years.
ilikuwa majira ambayo iliendelea kwa miaka mingi, lakini nashukuru Mungu.
But I thank God, God was equipping me so that I could be able to handle what I am handling now.
Mungu alikuwa ananifunza ndio niweze kushughulikia kile nashughulikia sasa.
Because if God could not have prepared me and also equipped me, I don't think we could be where we are today.
Kama Mungu hangeniandaa na anipe ule, sijui, sifikiri tungekuwa tumefikia mahali.
So although the season was very painful,
Hata kama majira yalikuwa mabaya, nashukuru Mungu
but I thank God, it is bearing fruits.
inazaa matunda.
So make sure you are benefited from every season which comes along your way.
Hakikisha umefaidika kutokana na majira yote,
Because every season is God ordained.
sababu kila majira ni Mungu ameteua.
If it is a season of lack, it is God who has allowed it.
Kama ni majira ya kukosa, Mungu ameruhusu.
If it is that season of abundance, it is also God who has allowed it.
Kama ni majira ya utele, Mungu ameruhusu.
And so make sure you have benefited from that season.
Na kwa hivyo hakikisha umefaidika kutokana na hayo.
And we dealt with point number one, and that was preparation.
Na tukakabiliana kipengele cha kwanza, nayo ni kujiandaa.
And I said God prepares you for what he has already prepared you for.
Na nikasema Mungu anakuandaa kwa kile anakutayarisha.
We also dealt with what to expect during preparation.
Na pia tukakabiliana na kile unatarajia wakati wa
This is where so many Do backslide and also do go, they do shrink away.
Hapa ndipo wengi sana huwa wanarudi nyuma na wanafifia,
And that is not the will of God.
na hiyo siyo mapenzi ya Mungu.
Afflictions will come in this life.
Mateso yatakuja kwa maisha haya, uitarajie.
You should expect it. A moment of loneliness will come.
Wakati wa chini utakuja,
It is inevitable.
hauwezi ukaiepuka.
Point another thing, expect warfare or battle in this life.
Tarajia vita katika maisha haya.
When you are under preparation, be ready to be fought.
Wakati uko chini ya kuandaliwa, uwe tayari kupigwa.
The battle will be from within and also from without.
Vita itakuwa ndani na nje,
And so prepare yourself for every battle which will come along your way.
na kwa hivyo jiandae kwa kila vita ambayo itakuja kwa njia yako.
And what I can encourage you, when there is warfare and also persecution, because that is what also you must expect.
Lakini naweza wapa changamoto, wakati kuna vita na pia majaribu, kwa sababu hiyo ndio unafaa kutarajia.
Never retaliate.
Usikode, usipigane.
Don't fight back. People will fight you.
Watu watakupiga,
People will fight you.
watu watakupiga,
People will isolate you.
watu watakutenga, watanena maovu kuhusu,
They will speak ill of you. They will try to bring you down.
watajaribu kukuleta chini,
They will mudsling you.
watakuweka kufinyilia chini,
Mudsling, they watakupaka matope. But don't fight.
lakini usipigane, usipigane.
Don't fight back. That is the problem with us believers.
Hiyo ndio shida tuko nayo waaminifu.
When we are fought, we want to prove to men that we are also there.
Wakati tumepigwa, tunataka kuthibitishia watu ya kwamba pia sisi tuko.
When we are fought, we want to prove to men that even us, or even me, I am still existing.
Wakati tumepigwa, tunataka kuwathibitishia ya kwamba hata sisi, hata mimi niko bado.
Don't try to prove yourself.
Usijaribu kuthibitishia kile unahitajika kufanya.
What you are supposed to do, just let or allow God to fight your battles when you are under preparation.
Ruhusu Mungu apigane vita vyako wakati uko chini ya kuandaliwa, sababu utapigwa katika maisha haya.
Because you will be fought in this life. This life is not bread and butter.
Hii maisha sio mkate na bata, na kuna watu
And we have people, however good you will be to them, however good you will try, you will try to be to them.
hata uwe mzuri namna gani kwao, hata ujaribu kuwa mzuri namna gani kwao,
What will happen? They will fight, they will still fight you.
kile kitatendeka bado watakupiga,
They will speak, they will talk ill of you.
wataongea mabaya kukuhusu.
Don't try to prove your point.
Usijaribu kujithibitishia, achia Mungu na uendelee.
Leave it to God and move on. And that is what helped us when we were still in that, when we were still up there
Na hiyo ndio ilitusaidia wakati tulikuwa kule
in the Mabati, in that mjengo of Mabati.
katika mjengo wa mabati.
Remember, there was another woman who fought us, and especially I am the one who was being targeted.
Mama alitupiga sana na ni mimi nililengwa.
She used to be one of our church members, and she left.
Alikuwa mshirika wetu mmoja na akaondoka.
And what she could do, she could go and sit at the door of his portion, or at the door of her portion, and she could look and also identify those people who used to come to church.
Kile angefanya, angeenda aketi nje ya kisiagi chake na angetafuta na atambue wale ambao walikuwa wanakuja kanisa.
So what she could do, she could make a follow-up.
Kile angefanya, angefuatilia,
She could make a follow-up.
angefuatilia, angewaambia
And she could tell those people, you are in the wrong hands.
uko mikononi mibaya, huyu mtu
This man, he is a devil worshiper. He has been going to get powers from the sea.
anaabudu sana, amekuwa akiendea nguvu kule ulimwengu.
And she talked
Akaongea
ill of the church and also ill of me.
mabaya kanisa na yangu,
I was called a devil worshipper, all sorts of names.
nikaitwa mwabudu shetani, majina yote yale.
And it started in the year 2015,
Na ilianzia mwaka 2015, mwaka 2015.
late 2015. But I thank God, I never confronted that woman from 2015 until
Nashukuru Mungu. Nakumbuka nilienda kwa huyo mama kuanzia mwaka 2000 Wakati ulihamia mahali hapa Februari,
I didn't go to confront her and maybe try to prove my point before her.
sikuenda kumuuliza ama nijaribu kumthibitishia mbele yake.
I didn't do that.
Sikufanya hivyo,
I just kept quiet.
nilinyamaza, nikanyamaza, lakini nashukuru Mungu tuko mahali tuko leo.
I remained silent, but I thank God we are where we are today. Remember one day, one time, I was standing at the gate and she was coming from this side.
Kumbuka siku moja nilikuwa nimesimama malangoni, alikuwa anatoka pande hii.
When she saw me standing at the gate,
Aliponiona nimesimama malangoni,
and she was being carried, she was being carried by a boda boda.
alikuwa amebebwa na bodaboda.
When she saw me, she decided to turn her face this way until wakati alikuwa amepita kwa gate na akasonga huko mbele.
Aliponiona akageuza uso wake,
Don't try to prove your point.
jaribu kuthibitisha point,
Don't try to fight and prove to people that you are good.
jaribu kupigana na kuonyesha watu ya kwamba wewe ni hata uwe mzuri,
However good you are in this life, you will be opposed by people.
hata uwe mzuri namna gani katika utapigwa na watu, utapigwa.
You will be fought. Me nowadays, I don't prove my point.
Siku hizi huwa sithibitishi point, pige, mimi naendelea tu na Mungu.
Fight me, I concentrate with God. What will prove my point
Kile kitaonyesha pointi yangu
is the results.
ni matokeo, matokeo, matokeo
The results. The results will prove my point to these people.
itathibitishia hao watu.
Let the results prove your point to these people.
Wacha matokeo ionyeshane pointi yako, usiwapige, usijilipishie, usijilipishie, usipigane,
Don't fight them. Don't revenge. Don't retaliate. Don't hit back. Don't try to prove a point.
usijaribu kuwathibitishia pointi, usijaribu kujipigania.
Don't try to defend yourself. No.
Bali